Tumsifu Yesu Kristo. Tushirikishane tone la upendo. Basi kwa niaba ya Jimbo Katoliki Singida, naomba kuchukua nafasi hii kuungana na wanajubilanti kumshukuru Mungu kwa zawadi ya miaka 50 ya upadre na zawadi ya miaka 25 ya upadre. Hongereni sana wajubilanti. Jubilei yenu ni jubilei yetu, ni jubilei ya kanisa, ni jubilei ya shirika, ni jubilei ya jimbo la Singida na majimbo mengine ya Tanzania. Hongereni sana. Tunasema jubilei yenu ni jubilei yetu kwa sababu ninyi kwa kuinuliwa na Mungu kuwa mapadre, sisi nasi tumeinuliwa. Kila mmoja wetu ameinuliwa, kila mmoja wetu amebarikiwa, kila mmoja wetu amefanyika baraka kwa sababu yenu. Ninyi mmekuwa ni zawadi kubwa kwa kanisa letu, kwa jimbo letu na sehemu zote ambazo mmefanya utume. Tunawashukuru sana kwa makuu haya ambayo Mungu ametutendea kwa njia yenu. Asanteni sana. Mti hauli matunda yake. Hakuna mti unaokula matunda yake. Kwa hiyo matunda yenu tumekula sisi na tunaendelea kula sisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunaendelea kuwapongeza. Ndugu zangu waamini wenzangu, padre ni Kristo mwingine. Padre ni Kristo mwingine. Tunapomuona padre tunamuona Kristo. Tunapokutana na padre tunakutana na Kristo. Tunapopokea baraka kutoka kwa padre tunapokea baraka kutoka kwa Kristo. Tunapobarikiwa na padre tunabarikiwa na Kristo. Kwa hiyo tusimchukulie padre poa. Tusimchukulie padre mtu wa kawaida. Na tukikutana na padre tuombe baraka. Tuombe baraka. Kutana na padre, omba baraka. Usikubali padre akupite hivi hivi au unapiga naye hadithi tu bila kuomba baraka. Ukutana na padre, omba baraka kwa sababu umekutana na Kristo na Kristo ni baraka. Padre Francis Bartoloni, sisi wana Singida tunakushukuru sana. Mhubiri wetu amesema kumbukizi nzuri. Na Mzee Mwinyi alituambia hapa duniani tuache hadithi nzuri. Kwa hiyo wewe katika jimbo la Singida na kanisa la Tanzania umeacha hadithi nzuri. Umeacha hadithi nzuri. Sisi hapa Singida tunakukumbuka sana kwa utume wako uliotukuka. Utume uliotukuka wa miaka 50. Ulipadirishwa tu na baadaye ukaja hapa Manyoni, baadaye Itigi, na umejikita sana kwenye malezi. Si tu malezi ya mapadre, lakini pia malezi ya taifa lote la Mungu. Hapa tunakukumbuka kwa malezi ya makatekista. Ulipokuwa mkurugenzi wa katekesi jimboni Singida, uliamua kutujengea chuo cha katekesi pale Itigi. Tunakushukuru sana. Asante, asante sana. Na chuo kinaendelea kulea makatekista. Asante sana. Lakini pia nakumbuka mwaka ule tulikuwa na jubilei ya miaka 25 pale Mkiwa kwa masista wa shirika la Mtakatifu Ursula.
Ni wewe uliyewaleta pale Mkiwa, kutoka ulipotoka kuwatambulisha kwa Askofu Mabula, baadaye ukawaleta Mkiwa na ukafungua ile convent pale makao ya shirika kwa kuadhimisha misa ya kwanza pamoja na watawa. Kwa hiyo tunakushukuru, hongera sana. Hizo ni baadhi tu za hadithi nzuri ulizotuachia, lakini kuna hadithi nyingi sana za malezi. Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunakuombea afya njema na baraka tele za Mwenyezi Mungu. Na nawaalika waamini wenzangu tuendelee kumwombea padre huyu ambaye amefanya utume mkubwa sana. Miaka yake 50 ameitumia kwetu ya upadre. Almost miaka 50, si ndio? Ametumikia kanisa la Tanzania. Na nakumbuka ulipokuja kuniaga unaenda Italia, niliogopa sana. Nilikuambia padre, unaenda kufanya nini Italia? Kwa nini usiendelee kubaki nasi? Ukasema inabidi uende. Lakini nashukuru umerudi. Nashukuru sana umerudi, tunakukaribisha kwa furaha. Endelea kukaa nasi, tunakupenda sana. Tunakupenda sana, tunakuombea. Ukichoka kukaa kule Morogoro, uje tena hapa Singida. Uje Manyoni, uje Itigi. Sasa hivi Mkiwa ni parokia, unaweza kuja Mkiwa. Na mimi nilidhani mara ya kwanza utakuja Mkiwa. Basi lakini utakuja tu. Tunakuombea afya njema na baraka tele. Baba Lefiu, asante sana. We ni sasa Google yetu. Tumeambiwa hapa ni Google. Kwa hiyo tunakushukuru sana sana. Asanteni kwa utume ulioufanya, ulikuwa Itigi, ulikuwa Manyoni. Kwa hiyo tunakushukuru na kukupongeza. Ndio maana tunasema jubilei yako ni jubilei yetu, matunda yako tumeyafaidi na tunaendelea kuyafaidi. Baba Krisogon, asante, tunakupongeza, hongera sana. Huyu Padre Krisogon pia tumesoma wote kule Segerea, alikuwa kiongozi wetu wa nyimbo, ingawa mimi sijui kuimba mpaka leo, naweza kuimba misa tu. Sasa Baba Krisogon tulikuwa tunamhangaisha sana sisi tusiojua muziki, kwa sababu na sisi tulikuwa tunaendelea kusikiliza mpira wakati kipindi cha nyimbo. Kwa hiyo baba huyu anazunguka kututafuta mabwenini. Na leo nimeshangaa ameimba hivyo hivyo, ni mtaalamu, naomba tumshangilie pia. Pole kwa kutusumbua, utusamee. Kwa hiyo tunakushukuru sana, umefanya utume Chibumagwa, umefanya Manyoni. Basi hizo zote zilizotokea ni changamoto tu za utume. Kwa hiyo hakuna shida, hakuna shida. Waamini hawa wanakupenda sana. Kwa hiyo tunakupongeza Baba Krisogon, tunakutakia heri, baraka nyingi na afya njema katika utume wako. Sasa hivi analea vijana kule Udom na anafanya vizuri, anafanya vizuri, naomba tumpongeze. Kwa hiyo tunakupongeza, karibu Singida, ujisikie nyumbani. Hapa Singida ni nyumbani. Nyumbani ndio maana mmechagua hata kuzikwa hapa, kwa sababu ni nyumbani hapa Manyoni. Hapa ndio nyumbani kwa shirika kwa Tanzania, ni hapa Manyoni, si ndio? Kwa hiyo tunawakaribisha kila mara, hapa ni nyumbani. Baba Manyama, Baba Manyama tumesoma naye kule Ntungamo. Na wakati huo nakumbuka mpaka leo Baba Manyama tulianzisha umoja wa mafrateli wa Singida, jimbo la Singida, na wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Tulikuwa tunaita, unakumbuka, Umasidata. Umasidata. Baba Manyama ulikuwa mhasibu eh?
Alitunza fedha vizuri, hakuiba. Ni mwaminifu kweli kwa mambo ya fedha. Kwa hiyo hakutuibia, umoja ulienda vizuri sana. Wakati huo wakina Mjigwa na wengine tulikuwa nao walikuwa mbele yetu. Kwa hiyo nakupongeza sana Baba Manyama. Hongera kwa utume. Hongera kwa jubilei. Umefanya kazi Itigi, umefanya kazi Manyoni na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakupongeza sana, tunakushukuru sana, tunakuombea afya njema na baraka tele. Sasa hivi afya yako naona ni mmoja hapa mhubiri wetu alisema ukiambiwa ucheze mpira unaweza kulala wiki tatu au unaweza kulala moja kwa moja. Unaweza kulala moja kwa moja. Ufanye mazoezi kidogo kidogo, usifanye zaidi, usije ukalala moja kwa moja. Kwa hiyo tunakupongeza sana na tunakushukuru. Baba Lefio alisema unatoa mapepo. Sasa nilidhani hapa ungeanza kumtoa Baba Wambura. Nilifikiri hivyo. Sasa Baba Lefio ungeingia kazini kumtoa Baba Wambura hapa, tungeona anaanguka chini. Kwa hiyo basi tunawashukuru, tunawashukuru kwa utume, tunawashukuru kwa utume mkubwa mnaofanya katika kanisa. Hakika tunajivunia ninyi wanajubilei wetu. Asanteni sana. Asanteni sana. Baba Wambura, asante. Naona bado una mapepo au yametoka baada ya kuongea? Baada ya kuja Baba Lefio hapa mapepo yake yakakimbia. Kama yamebaki ni madogo madogo tu ambayo Baba Krisogoni anaweza kuyatoa. Basi mkuu wa shirika duniani Padre Emmanuel, tunashukuru sana. Tunalishukuru shirika kwa utume mkubwa uliotukuka. Mimi naahidi ushirikiano mkubwa sana. Naahidi ushirikiano mkubwa sana na shirika. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria labda muda fulani mngeenda huko kaskazini kufungua pia parokia. Si ndio Padre Sinda? Kule kaskazini mngeweza pia kufungua parokia nyingine kule, si ndio? Baba Vedasto, kabla hujamaliza muda wako ungeweza kufungua parokia kule kaskazini. Kwa hiyo basi ninyi ni ndugu, ninyi ni wenyeji hapa wa jimbo hili. Ninyi ndio mliompokea Askofu Mabula hapa. Na Padre Dino alikuwa vika general wetu wakati sisi tunasoma, alikuwa makamu wa askofu, na Padre Dino ametulea sana sisi wa seminari. Padre Sinda, unakumbuka wakati tunaenda seminarini alikuwa anatupokea mzee wetu Dino Mnyampa. Anatupokea Itigi, anatufadhili, tunapata chakula, baadaye tunaelekea shuleni. Kwa hiyo mmetulea, mmetutunza, tunawashukuru sana sana sana. Kwa hiyo na sisi ni lazima tuwapende na tuwashukuru kwa sababu ninyi mmekuwa wakarimu kwetu. Basi naendelea kuwashukuru wana Manyoni, asanteni. Wana Manyoni, asanteni kwa ukarimu wenu, mkiongozwa na kamanda wenu Baba Wambura na mapadre wengine hapa wakina Makarius na wengine. Kwa hiyo hongereni sana, wanafanya kazi kubwa sana, mnafanya utume mkubwa sana, hongereni. Tangu nibariki eneo hili tulikuja hapa kubariki, unakumbuka?
Sasa sikurudi mpaka leo, niliingia mitini. Baadaye hata sikujua ni wapi. Mwembeni hapa ndugu yangu Manyama anaita Tanapa. Sikujua ni wapi, lakini nimeshangaa sana. Hongereni. Hongereni sana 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 kwa utume uliotukuka. Manyoni mnafanya vizuri sana. Manyoni mnafanya vizuri sana. Sikutegemea. Tulipotangaza parokia teule nikadhani mtasuasua, kumbe mnakwenda vizuri. Baba Wambura, utakaponiambia nije nitangaze hii kuwa parokia wala sitachelewa. Kwa hiyo ninyi mnialike tu tuje tule ubwabwa. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana, nawapongeza. Mungu aendelee kuwabariki wana Manyoni, tuendelee kushirikiana katika yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo basi tuendelee kuombeana, mnaendelea kuniombea mimi na mimi pia naendelea kuwaombea. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki nyote, asante.